Ziara nzuri sana kushuhudia miradi hii mikubwa inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunamshukuru Mungu sana. Sisi watumishi wa Mungu kama wengine walivyosema ni mashuhuda, na tukishaona na kusikia tunalo jambo la kusema kwa umakini. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza kazi nzuri ambayo imeendelea kufanywa katika nchi yetu ya Tanzania katika serikali hii ya tano. Tumeshuhudia kwa macho, tumeshuhudia kwa masikio. Sisi tumetembea hapa na wengine walikuwa wanafikiri mimi sitaweza kuvuka hapa, sababu sema huyu kama mzee mzee hivi, hawajui mimi ni mtu wa mazoezi. Tumevuka ni kilomita 1 na mita kadhaa, kwa hiyo ni parefu hivi hivi huwezi, lakini nimevuka, na kama hujajua mimi nimepanda mlima Sinai kule Misri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunawatakia kazi njema hawa wanaofanya kazi hizi, asiwepo mtu atakayeumia, wamalize vizuri na wao wafurahie kazi nzuri ambao wanaifanya. Hilo tunawaombea na tunaendelea kuiombea serikali ya awamu ya tano. Hata katika mchakato huu wa mambo ya uchaguzi tunaombea haki, amani vitawale, ili tupate tena viongozi wetu waendelee kuifanya kazi hii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana na amani ya Mungu itufunike sisi wote wa Tanzania.
Tunakiri na ni mashuhuda wa kazi nzuri ya ajabu ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Hili ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hakika Rais John Pombe Magufuli amejipambanua. Ni kiongozi ambaye anayemtanguliza Mungu wakati wote, na sisi tumemshuhudia. Tumeshuhudia kipindi chake namna alivyowapa heshima viongozi wa dini. Hakuna mkutano unaofanyika kabla ya kutangulizwa Mungu. Viongozi wa dini zote wanapata fursa ya kumtanguliza Mungu na kumwomba Mungu. Kwa hakika lile ambalo analolifanya, maadui zake wakae vizuri, kwa sababu watashindwa. Watashindwa na wataregea, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu shetani hatasimama. Dr. John Pombe Magufuli amefanya makubwa. Leo tumeshuhudia, tumetembelea daraja la Nyerere pale Kigamboni, tumetembelea station ile ya Tanzanite, tumeona, tumetembelea daraja hili na bado tunaendelea kutembelea miradi mingine. Kwa hakika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametosha sana kutuwezesha viongozi wa kamati ya amani kutembelea miradi hii. Tumeshuhudilia. Asante sana Mheshimiwa Mkuu. Ni jambo ambalo limetufariji sana. Leo tumekuwa sisi ni mashahidi wa kushuhudia kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Dr. John Pombe Magufuli anatosha. Anatosha kwa mitano tena. Hakuna ambaye atakayetosha kwa mitano kwanza. Mitano tena kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu anavyo vielelezo, anazo sababu za kuwaambia Watanzania, na sisi tumeona kwa macho yetu. Tumeona kwa macho yetu. Hatuwezi kufanya majaribio. Nchi haijaribiwi, lakini ambaye aliyesimama kuwaonyesha Watanzania kufanya mambo makubwa ambayo leo kila mmoja anashuhudia ni Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi viongozi wa dini tuna appreciate kabisa kazi ambazo amezifanya kwa Watanzania, si kwa Dar es Salaam tu.